Baada ya kukosa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, Simba Sports Club imekuja na kitu kipya kabisa kwa ajili ya kuelekea kwenye kombe la shirikisho barani Afrika, kitu ambacho kitawafanya wafike mbali zaidi kama walivyokuwa wameahidi wao. Tukumbuke kwamba msimu huu Simba Sports Club imeondoka kwenye ligi kuu Tanzania bara bila kubeba ubingwa wowote, na hiyo basi kuwekeza nguvu zaidi kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika, ambapo Simba Sports Club atakwenda kushiriki msimu huu, na anasema kwamba huko kwenye klabu bingwa watahakikisha wanafika mbali zaidi, lakini ili kufika mbali ni lazima wafanye sajili kubwa sana za kimataifa. Na hii leo Simba wanatuletea jambo kubwa sana ambalo linahusiana na usajili wa mmoja ya wachezaji wakubwa sana kutokea pale nchini Ghana. Bana, Simba Sports Club imeendelea kufanya vizuri kwenye sakata la usajili, ambapo baada ya Moses Phiri, mchezaji kutoka Zanaco ya nchini Zambia, hivi sasa ni zamu ya mmoja ya wachezaji wakubwa sana ambao wanatokea nchini Ghana kwenye ligi kuu nchini Ghana, na mchezaji huyu hii siku ya leo basi ameweza kutambulishwa rasmi kabisa na kikosi cha Simba kwamba ni mmoja ya wachezaji ambao watakuwemo kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezaji huyo sio mwingine ni mchezaji Augustine Okrah ambaye ameweza kujiunga rasmi na Simba Sports Club wekundu wa Msimbazi. Agustino ni mmoja ya washambuliaji matata sana ambao mpaka hivi sasa wana jumla ya magoli mengi sana kwenye ligi kuu nchini Ghana, na Simba Sports Club imeweza kumtuma mwenyekiti wa klabu ya Simba kwenda kumaliza dili hilo kule nchini Ghana baada ya kuhangaika huku na kule kwa ajili ya kuziba mapengo ya wachezaji ambao wameweza kuachwa na Simba, akiwemo Larry Bwalya pamoja na mchezaji Sergio Pascal Wawa kuweza kuaga rasmi ndani ya kikosi cha Simba. Lakini Simba hivi sasa wanataka kufanya usajili mkubwa sana ambao utawafanya wafike mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Simba hivi sasa imemuinda mchezaji huyu Augustine Okrah ambaye hivi sasa ana umri wa miaka 28 mpaka hivi sasa, lakini Simba wanasema kwamba ni mmoja ya washambuliaji mahiri sana ambao wataifanya Simba Sports Club ifike mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Simba hivi sasa imeangazia zaidi na imewekeza nguvu kwenye michezo ya kimataifa kutokana na kumaliza ligi kuu bila kuweza kuondoka na kitu chochote, na hivyo Simba kuwekeza zaidi nguvu kwenye mashindano ya kimataifa. Hii Simba inasema kwamba watahakikisha wanafanya sajili kubwa zaidi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu. Baada ya kuweza kumalizana na Bernard Morrison, Simba Sports Club inafikiria kumchukua mchezaji mwingine ambaye atachukua nafasi ya Bernard Morrison Super Ben, mchezaji ambaye inaelekea ana uelekeo zaidi wa kuelekea kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Simba inasema kwamba itaendelea kufanya sajili kubwa ili kuhakikisha inasimama vizuri kabisa kwenye mashindano ya kimataifa. Hii ni Sports Leo. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, basi hakikisha una subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Basi wewe utakuwa ni mtu wetu wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa zetu kila siku. Asante sana na tukutane wakati ujao.